Asante na tumai mzima wa afya kama ambavyo afya yangu mimi imetaradadi. Karibu sana kwenye burudani ambazo kila siku umeendelea kufuatilia. Mimi naitwa mjumbe wa burudani Dylan D3. Leo bwana nipo na Hanifa, mtaalamu kweli kweli huyu wa maigizo, amekuwa akiigiza na ukimfuatilia sana huko kwenye mitandao ya kijamii hususan pia ni YouTube. Hanifa, mambo?
Poa, mambo mzima.
Mzima? Pendeza, una unywele.
Asante.
Hivi ni gharama kiasi gani unatumia kuzitunza nywele zako?
Kama gharama ndogo tu, dawa kama 20,000
Kwa mwezi au kwa kila siku?
kwa baada ya wiki mbili.
Kila baada ya wiki mbili unatumia 20,000.
Ehe.
Hongera.
Asante.
Watu wanagharamia, sio mchezo. Lakini nataka nifahamu Hanifa, nilifanya interview na yeye muda fulani, ukaniambia sasa hivi upo kwenye kazi zako, unafanya kazi mwenyewe, haujawahi kufikiria kurudi kwa Mkojani. Ukaongea vitu vingi sana. Mkojani alikutafuta baada ya ile interview au baada ya kuona kama kuna pengo kwako, alikutafuta?
Hapana.
Hajawahi kutafuta. Wewe hujawahi kufikiria kumtafuta?
Hapana.
Hautamani kabisa. Majibu tu eh. Sawa, kazi zako zinasemaje?
Nzuri.
Umekuwa ukifanya kazi nyingi sana hususan maigizo. Sasa hivi una YouTube channel yako au kuna mtu ambaye yuko nyuma yako naye anakuongoza tena?
Sina YouTube channel wala sina mtu anayeniongoza. Nipo tu.
Unafanya nini sasa, upo tu? Au unaongoza duka lako?
Nafanya biashara.
Okay. Kuigiza umeacha sasa? Kabisa.
Sijaacha, ikitokea nafanya.
Aha. Sasa unasema umeacha.
Ila sijaacha ila naendelea.
Naendelea.
Ikitokea mtu ananihitaji kama nilivyosema, nipo.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na tamthilia sana. Unalionaje soko? Tamthilia ni soko limegeuka kwenye tamthilia tofauti na zamani. Zamani ulikuwa na tamthilia ikaja filamu, zimekuja tena tamthilia. Soko unalionaje kibongo bongo?
Ni nzuri.
Ndio nzuri ndo nini sasa?
Soko liko vizuri sasa hivi, kubwa limechangamka tofauti na zamani.
Zamani ulikuwa unakoje na sasa hivi ukoje?
Zamani tulikuwa tuna nakumbuka tulikuwa tunashuti hata kwa Mkojani, nilikuwa nashuti movie tu, vipande vinne vimeshatoka. Lakini sasa hivi hata wachekeshaji nao wanafanya tamthilia. Kwa hiyo ni soko la tamthilia limekuwa kubwa sana. Kwa hivyo.
Okay. Unatamani kufanya tamthilia au hivyo unachokipenda?
Mimi vyote natamani, ikitokea tamthilia nafanya, ikitokea movie nafanya. Vyote napenda.
Ni lini tutamwona Hanifa akawa na kampuni yake au akatamani naye kufanya kuanzisha crew yake kama ambavyo ulikuwepo kwa Mkojani, kuwa unaongoza watu na wao wafike sehemu fulani, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye tasnia muda mrefu sana. Hujawahi kufikiria kufanya hivyo?
Inshallah, tuombe Mungu.
Lipo katika mpango wako
Sijai kuwaza, ila ikitokea mtu akinidhamini nitafanya.
ambako udhaminiwe?
Sasa sina hela, unajua kuongoza kitu ni pesa. Mimi siwezi kuongoza kitu peke yangu, lazima niwe na pesa, yani kiukweli pesa ndio iniongoze mimi. Huwezi kumuita mtu tu njoo shoot bila pesa. Huwezi kuwa na, yani lazima uwe na vifaa, kamera, wasanii, yani vitu vingi. Kwa hiyo sasa kama sina naanzaje kuweka? Kwa hiyo sina wazo kwa sababu sina pesa kwa sasa hivi. Yeah.
Lakini watu wanasema mtu unaweza ukachukua mkopo, ukachukua alafu baadaye ukaanzisha kitu chako, baadaye ukalipa. Pia hilo halijawahi wazo, hujawahi kufikiria?
Katika maisha yangu nachukia sana kukopa. Na sitaki kukopa.
Kwa nini? Unaogopa? Nishakukuta jambo nini?
Yes.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Walikufuata kuchukua vitu vya ndani?
Hapana, hawajanifuata, ila ile simu kila muda, yani mimi sipendi kupigiwa pigiwa simu kila saa. Vipi si yani hapana. Yaani mpaka unakuta unajuta kwa nini nilikopa. Hawajai kunichukulia kitu, ila unakuta yani sasa unauza kitu ili ulipe deni. Kwa hiyo niliuza simu yangu ili nilipe deni la mtu. Kwa hiyo ilinikata sana.
Oh, pole sana. Lakini baadaye ukapata macho matatu fresh. Si ndio? Kuna ubaya gani? Eh?
Sijui.
Hujui. Sawa, Hanifa, umekuwa ni miongoni mwa wadada ambao wana karakta yako inavutia sana. Kuna filamu yako moja niliona umeigiza na Mkojani. Wewe ulikuwa ni mke wa Mkojani, alafu Baga akawa ni kaka yako. Kama sijakosea, Baga akawa ni kaka yako. Una feel so proud kiasi gani kuigiza sini ya namna gani? Yaani kiasi gani unajisikia amani na unatamani kuendelea kufanya hii kazi? Kwa sini gani ambazo unakuwa kuna enjoy zaidi?
Napenda sana sini za hisia, niwe naumizwa sana. Ndo sini ambazo nazipenda, japo msanii achagui karakta, lakini naipenda sana sini ya kuumiza, nikiwa nalia na enjoy. Watu wengi wananiambia ukiwa unacheza hivi una fit, kwa hiyo naona pale ndo napopapenda mimi na naona na fit.
Lakini nimependa hiyo.
Za kulia kama Riama vile. Na kweli machozi yanakutokaga?
Ah, sana.
Unawekaga vitunguu au ni
Situmii vitunguu.
mwenyewe tu feeling?
Feeling zangu tu. Labda kuna matukio nakumbuka. Maana mimi nimeumizwa umizwa sana.
Mahusiano eh? Au?
Ndio mwaya, nitafanyaje sasa?
Pole. Anaitwa Hanifa, Hanifa mtaalamu huyu. Umeona namna ambavyo amekuwa akinichezesha hata mimi. Yaani unaona kabisa ni msanii, anakuigizia kabisa kama ambavyo unamsikia hapa. Kwa hiyo Hanifa, wewe sini za majonzi zile, umeteswa nyumbani, familia, maisha magumu, na sasa cheza hapo ndo una enjoy zaidi.
Yaani nikiambiwa action tu machozi haya.
Action. Si akatoa machozi bwana. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dynasty 3. Hanifa, mwambie chochote ambacho shabiki yako anataka afahamu hapa.
Nawapenda sana mashabiki zangu, msiache kunifuatilia na mniombee, napitia wakati mgumu sana kwa sasa.
Kwenye mahusiano au kwenye nini?
Nishakwambia napitia maisha magumu jamani.
Maisha magumu yapo mengi, mahusiano, kazi huna, pesa.
Wewe mbona unang'ang'ania kwenye mahusiano?
Nimetaja vitu vitatu hapa, mahusiano, pesa, kazi.
Kila kitu sina.
Nyumba yote hii.
Kwani kuwa na nyumba hii sasa hii ni kodi, pengine ndaiwa kodi, nataka kufukuzwa.
Hongera lakini sio mchezo ile jumba. Asante.
Asante wewe ulionipangishia nyumba, nakupenda sana.
Yupo kumbe.
Kwa nini akosekane?
Ataiona hii clip, wengine wataona pia.
Na enjoy akiiona sana.
Nampenda. Hongera. Na ubarikiwe. Wewe ambao umepangisha nyumba, na ambao umempangisha nyumba Hanifa, kwa sababu amekupa credit zako hapa. Hivi kitokea mwanaume akikuchiti kwenye mahusiano utachukua uamuzi gani? Unamchiti au unafanya uamuzi gani?
Eh?
Utamnyonga?
Kuwa siwezi yani. Sijui nitakuwa na reaction gani hapo. Wewe nikuulize, wewe ukikuta inakuwaje?
Mimi naachana naye.
Kama unampenda?
Naachana naye hata kama nampenda.
Sio kweli. Yaani hiyo haipo. Yaani umkute mtu yaani unampenda sana alafu kakuchiti. Hapo hapo mwambie tuachane. Mazoea. Yaani kuna kitu kinaitwa mazoea. Huwezi kumwacha hapo hapo. Itakuuma lakini huwezi kumwacha.
Utamwacha.
Yaani hivyo yani simwachi ila kwa sababu nampenda. Ila kuna vitu na mimi nitafanya vitafanya mimi nimwache taratibu. Unajua kumwacha mtu hafla tu. Sijawahi ila labda itatokea lakini siwezi kwa sababu sijawahi kusalitiwa. Saliti za simu hizi zipo, mtu anaweza kukuta, lakini hizo za kawaida ukimfuma ndio hiyo nitajiuliza nitafanyaje.
Mimi namuelewa sana kile ambacho umekiongea. Na kama umeelewa, weka comment yako hapo chini. Asante, endelea kufuatilia. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3.